Ende hata kama dakika 10 tuone neno. Najua neno moja inaweza fanya mtu aishi milele. Nafurahia Bwana, nimeokoka. Joseph, haleluya. Unajua sikusikia sauti lakini najua uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru hata kuona wale hatukuwa nao Jumapili kama mama.
Hiyo sauti iko na echo kidogo.
Neno la Mungu Efeso 4. Sorry, Efeso kitabu cha Efeso ngapi? Oh, Efeso 4 mstari wa 27. Kuna jambo pale, ni neno fupi sana, maneno manne tu. Nasema wala msimpe ibilisi nafasi. Halo? Hilo neno lina maneno manne. Nasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ni sisi tunaambiwa tusipatie ibilisi nafasi. Ibilisi kwa jina ingine ni shetani. Halo? Msimpe shetani nafasi. Kwa nini tunaambiwa hivi? Kwa sababu shetani huwa anatafuta nafasi katika maisha yetu, lakini ni juu yetu either tumpatie wala tusimpatie. Ni kama vile tunakaa kwa nyumba, nyumba iko na mlango. Halo. Mwizi anatakanga kutafuta, akitangatanga akitafuta pahali anaweza ingia aibe. Akikuta gate iko wazi ataingia. Alafu akitembea tembea aone mlango iko wazi ataingia. Akikaakaa kidogo huko kwa nyumba, akiona pale kwa meza kuna kasimu atachukua. Akiangalia aone bedroom haijafungwa ataingia. Aingie bedroom akute hata kadiro kale kanawekwa pesa ama vitu ya dhamani mzuri, atafungua anachukua. Na anaye si nani amempatia nafasi? Mwenye nyumba. Sababu hajafunga gate, hajafunga mlango, hajafunga milango ya nyumba, yeye ndiye amepatia nini? Nafasi, amepea mwizi nafasi. Hata saa ile unatembea kwa njia, hata kuna pahali kwa matauni kama Nairobi unaambiwa usiende ukishikashika simu tu hivi. Hata kwa gari, ukiwa kwa gari usiende ukiongeongea na simu, kwanza ukiwa karibu na dirisha imefunguliwa ukiongeongea na nini? Sababu unapea mwizi nafasi ya kuiba. Halo? Usipee shetani nafasi. Maana unaambiwa usimpee kwa sababu inaonekana unaweza mpea nini? Nafasi. Halo? Katika 1 Peter chapter 5 verse 8. 1 Peter 5:8 inatuambia 1 Peter 5:8 inatuambia hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Adui yenu shetani anazunguka zunguka kama simba akitafuta mtu amumeze. Shetani huwa anatafuta mtu wa kumeza. Sasa ndio unaambiwa ukeshe ama ukae macho, usimpatie nini? Nafasi. Praise God. Usipatie shetani nafasi. Siku moja mtu aliitwa Kaini alienda wakiwa na ndugu yake kwa shamba, akasikia roho yake imechafuka, ikakuwa na wivu, akaingiwa na mambo ya uaji, akashika ndugu yake akamuua. Alipomuua, katika chapter 4 ya Genesis, Mungu akakuta Kaini akamuuliza, Kaini, ndugu yako ako wapi? Akajibu Mungu kwa kiburi, akamwambia Kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akamuuliza, kwa nini unakasirika? Neno ambalo nataka kutaja ni kwamba Mungu alimwambia, dhambi imekungojea kwa mlango. Kama wewe utaishinda, haitakushika. Lakini usipoishinda itakupiga, itakushinda. Kwa hivyo ni juu yako, ni Mungu anamwambia Kaini, ni juu yako. Hata kama dhambi imekungojea hapo, kama wewe ungeshinda hiyo dhambi ya mauaji, haungeua ndugu yako. Lakini sasa hiyo dhambi ya mauaji ilikushi. Kwa hivyo hata sisi wakati shetani anakuja kuleta majaribu ama kuleta dhambi, inakuanga ni juu yetu. Maana Mungu alimwambia Adam, nimekupatia kila kitu kwa hii shamba, lakini kuna kitu moja, ile mti iko katikati ya shamba, hiyo usifanye nini? Lakini ikafika pahali ikawa ni uamuzi wa mtu. Mke wa Adamu akaona, akakubali, akakula nini? Matunda. Na Mungu alikuwa amemwambia usi. Kwa hivyo ikawa ni uamuzi. Hata sisi ni juu yetu. Shetani akituletea matunda mbaya, ni juu yako kusema sita, ama kusema leta hata niko na njaa sana. Leta hata nilikuwa ninashindwa nitatoa wapi. Sasa inategemea na wewe. Umepewa jukumu, aidha ukubali maneno ya shetani ama ukatae. Na neno lingine linasema Yakobo, mkatae shetani, mpinge shetani naye atakutoroka. Ukaribie Mungu naye atakukaribia. Shetani ukimpinga atafanya nini? Sio umtorokee, yeye akutorokee. Kwa hivyo tusipatie shetani nini? Unaweza patia shetani nafasi kwa kazi penye unafanya, anakutafuta hata hapo. Maana ameambiwa anazunguka zunguka. Hayuko pahali moja, anazunguka hata kwa kanisa. Hata saa hii bado anazunguka zunguka hapa. Ukose kubarikiwa na wewe usimpatie nini?
Nafasi.
Hata kwa nyumba anazunguka zunguka. Anatafuta nafasi. Kila pahali, hata kwa nini ukipanda matatu bado amekungojea hapo ndani ya matatu. Anatafuta nafasi akukasirishe. Hata unaweza ingia kwa matatu mpigane na conductor, mpigane na ule mmekaa naye. Lakini ni juu yako kama utakubali kumpatia nini? Na umeambiwa usipatie shetani nafasi. Hilo ndio neno la Mungu. Wa Mungu atubariki.